Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, Sheikh Sha'rawi leo anatupa darsa nyingine. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, darsa ya tawakkal wa tawakkal ala Allah, na ukitawakal kwa Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye, naye anakutosha. Wakafa billahi wakila. Anatupa darsa hii kwa kusema: la taqlaq kathiran falladhi kafaka hammu al-ams sayakfika hammu al-yawm walladhi ra'aka saghiran lan tu'jizahu kabiran wakafa billahi wakila. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, la taqlaq kathira falladhi kafaka hammu al-ams sayakfika hammu al-yawm والذي رعاك صغيرا لن تعجزه كبيرا وكفى بالله وكيلا. Na maana maneno haya, unapotawakal kwa Mwenyezi Mungu, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, aliyekuwa hai daima wala asiyekufa, anaweza kukutosheleza na kukutekelezea tegemeo lako lote kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema la taqlaq kathiran, usikae ukawa na wasiwasi sana. Fa basi ujue, falladhi kafaka hamm al-ams, yule aliyekuondoshea shida ya jana na matatizo yako ya jana, sayakfika hamm al-yawm, ndio yeye atakayekuondoshea shida zako na matatizo yako ya leo. Walladhi raaka saghiran, na yule aliyekulea tokea wewe mdogo mpaka ukafikia ulipofikia, umepitia katika tegemeo lake Mwenyezi Mungu, kumtegemea yeye. Yeye ndiye aliyekufikisha hapo, aliyekulinda na kila baya, akakulinda na kukuchunga mpaka ukafikia ulipofikia. Walladhi raaka saghiran lan tu'jizahu kabiran, hawezi kushindwa kukutazama na kukuondoshea shida zako wakati wewe ni mkubwa. Muhimu tekeleza sharti hii ya kwamba kutawakal kwake, watawakkal ala Allah wakafa billahi wakila, anakutosha Allah kuwa ndio mwenye kutegemewa. Wakafa billahi wakila, anakutosha Mwenyezi Mungu kuwa ndio kumtegemea. Sema tu daima la ilaha illallah, subhanallah. Omba unachokitaka katika dua zote tunazoambiwa za maombi, tumia dua yote unayotaka, Mwenyezi Mungu atakusikia. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Basi wewe muhimu jitahidi umwombe yeye mwenyewe, akasema Mola wenu anakuambia niombeni nitakujibuni. Basi taban tekeleze sharti zake, sharti zake za kumtii na kutekeleza ibada zake na kujiepusha na makatazo yake. Haya ndiyo yanatengeneza mambo yako. Mwenyezi Mungu Arhamur Rahimin, mwenye rehma kuliko yoyote mwenye rehma. Kwa hivyo wakafa billahi wakila. Naam, tosha Allah kuwa ndio mwenye wako wa kumtegemea.